Polisi nchini Malawi wanachunguza jinsi mbwa wanne wa polisi walivyopotea kutoka ikulu ya rais katika mji mkuu Lilongwe wakati wa mpito wa kisiasa mwezi Septemba. Godfrey Arthur Jalale, ambaye alihudumu kama naibu mkuu wa wafanyakazi wa ikulu chini ya rais wa zamani Lazarus Chakwera, amekamatwa kuhusiana na wizi wa mbwa wanne wa German Shepherds. Anakana shtaka hilo. Chakwera alihama ikulu baada ya kushindwa katika uchaguzi wa Rais Peter Mutharika ambaye alirejea kwa njia ya kushangaza. Jumatano jioni polisi walikana ripoti kwamba Chakwera alikuwa amekamatwa, lakini walithibitisha kupata kibali cha upekuzi wa makazi yake baada ya taarifa kueleza mbwa walioibiwa walikuwa wakiwekwa hapo. Vyombo vya habari vya ndani vimeripoti wizi wa mali ya serikali kutoka kwenye makazi mawili ya rais, jumba la Kamuzu na jumba la Sanjika huko Blantyre, jiji la pili kwa ukubwa nchini. Mbwa hao wanne wenye thamani ya dola 2300 walitolewa nje ya jumba hilo kati ya Septemba 19 na Oktoba 4 kulingana na waendesha mashtaka wa serikali. Katika taarifa siku ya Jumatano, polisi walisema wameongeza uchunguzi kufuatia ripoti ya uporaji wa mali kutoka jumba la Kamuzu. Huduma ya polisi ya Malawi inawahakikishia umma kwamba uchunguzi unaendelea vizuri, taarifa ya polisi iliongeza hivyo. Wabunge wa MCP walisusia vikao vya bunge Jumatano na kupiga kambi katika makazi ya Chakwera huko Lilongwe.